Kuhusu fasihi. Fasihi ni kazi ya sanaa inayotumika kufikisha ujumbe kwa jamii. Hiyo ndo kazi ya fasihi. Fasihi tunasema ni kazi ya sanaa inayotumika kufikisha ujumbe katika jamii. Sasa huu ujumbe unaweza ikawa ni kuelimisha, kunaweza ukawa ni kuburudisha, inaweza ikawa ni vichekesho. Kwa hiyo hizo zote ni kazi za fasihi. Kwa hiyo dhana kubwa ni mbili, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo hizo ni kazi za fasihi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni kazi ya sanaa. Unatumia usanii kufikisha ujumbe wako kwenye jamii husika. Sasa tuangalie tanzu za fasihi. Maana ya neno tanzu tunaweza tukasema ni aina za fasihi. Tunazo tanzu za fasihi. Kuna aina mbili za fasihi. Ya kwanza ni fasihi andishi, ya pili ni fasihi simulizi. Kwa hiyo sanaa inaweza ikawa ni njia ya kuandika, ambayo sasa hii ndio tunaita ni fasihi andishi. Lakini sanaa inaweza ikawa ni njia ya mdomo, ndio tunatumia simulizi. Unatumia kinywa, vitendo kufikisha ujumbe wako kwa hadhira. Kumbuka, unapokuwa unatumia kazi hii unahitaji kuwa na vitu viwili. Tunahitaji kuwa na hadhira pamoja na fanani. Hadhira na fanani. Hadhira ni wewe yule unayeandaa kazi ya fasihi kwa kutumia usanii ulionao. Lakini fanani ni yule mtu anayepokea kazi yako kama wewe msanii. Kwa hiyo kazi yoyote lazima itahusisha hadhira na fanani. Katika fasihi andishi, hadhira siku zote amekuwa akiitwa mwandishi. Lakini katika fasihi simulizi, hadhira siku zote amekiwa akiitwa ni msanii. Kwa hiyo hao ndio watu wawili ambao tunawategemea ili kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii yetu kwa njia hizi mbili, kwa kutumia maandishi au kwa kutumia masimulizi. Sasa haya yanaweza yakawa ni kwa njia ya mdomo, yanaweza yakawa ni maigizo, inaweza zikawa ngoma, inaweza zikawa ngonjera. Zote hizi zinahusisha usimuliaji wa matukio mbali mbali. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaendelea kuchambua tanzu za kila aina ya fasihi. Tuonane kwenye kipindi kijacho.